Yep, it's another day, another walk, and another talk. So if you had 150 million Kenya shillings, probably ungetengeneza nyumba kama hii. Probably. Ama kama we ni mtu unataka kutengeneza barabara, it could 150 million can give you like 5 kilometer worth of a tarmac road. Okay? Hizi stori zote nazisema kwa nini? It has come to my attention that hii budget ya this year, the government ya Ruto ya ikiongozwa na John Mbadi wameallocate up to 150 million Kenya shillings to NIS ama ni DCI, wote ni same, imewaallocatea 150 mic wazitumie kumonitor social media, just for monitoring social media, wase wanasema nini on social media. Yeah, this comes a year after ile story ili happen, finance bill, and also after many of them used to say social media users ni wase vote, they don't affect Kenyan politics, they're just noise makers, naysayers. Unajua, all of them, Ichung'wah, Ruto himself, kina Sudi, they used to say, ah, social media hao ni wase wa kelele tu, they cannot, they don't affect politics ya Kenya in any way. But now, one year down the line, the government hata imecut funding ya, I think, wase wako disabled just to gather enough money to give NIS na DCI wakuje kufanya surveillance, kukuja kumonitor social media users, yeah? Like, so social media imekuwa such a thorn kwa hii government. And by monitoring, of course, hawatafuti the best content creator wa mfund ama the best TikToker mwenye amedance vizuri wamtip. Yeah, of course wanatafuta people that expose shida zao, their failures, corruption, hii mess yote ina happen, hizi madeals zenye gava hii imekuwa ikifanya zenye ziko extraordinary. This is the people wenye wako targeted. Yeah, hiyo pesa haiendi kutumiwa lion huko TikTok kama gift. Hii pesa wanaweka hapo, hata kama wame exaggerate probably, but wameiweka hapo primarily for people that probably expose the government ama critic the government to an extent yenye ana feel attacked. Okay, and as Kenya, as you know, as we are the land of law, tuko na sheria, as we keep saying, if someone if some some kama msee amepost anything that is false, kuna procedure ya kudeal na hiyo kesi. Kama mtu amekutusi, always there is a procedure ya kudeal na yeye, kama ni kumpeleka kotini and all those things. There is no shortcut to it. Huwezi, like, and also, like, I don't know, I feel like you cannot also come out and do this when a Kenyan, Albert Ojwang, bado hata hajakuwa buried, bado ako kwa baridi, ameuma pamba bado. You know that hiyo ni disregard for life. Hiyo ni kaa kidole cha kati to people, because it's the same social media yenye imefanya Albert akadedi, and that ukiekelea another 150 million for them to monitor people, it means you're looking forward for more of those things, like you're looking for more trouble. And that's where I stop and wonder, like, hii gava, like, you know very well history repeats itself. How do you do this a few weeks before June 25th, when a lot of people will come out, youth, Gen Z, wakademonstrate na kulikuwa na disaster? If you kama unajua, kama we ni msee wa kuangalia pattern, you know this is what to avoid at this time, because unajua kuna domino effect. Something that has happened is more likely to happen again. Hiyo si rocket science. So the people in government should know, like, this is the best time to just shut up ama do things in a proper way. Just avoid provocating people. Acha kupoke Kenyans.
Na hizi vitu, because no one wants to see another demonstration kama ile ya last time. Na pia we all know these demonstrations always zina end up people losing life, na the government ndio inachangia, na hakuna solution to that. Hakuna mse anashikwa, basically haisaidii. Okay, so back to hii story ya kumonitor. So if NIS wamepewa this budget to monitor, DCI, whoever wamepewa this 150 million apparent to monitor people that most likely criticize government, who is giving out data ya Wakenya? Because Safaricom walicome out wakajitetea, CCK ama ni wherever authority ya communication wakajitetea, hawapeani private data to NIS ama DCI. So who is doing it? Because lazima ikuwe kuna mahali wanatoa, hawana hizo nini, hawana hizo information. Kuna msee anawapinia location, huyo msee amebonga ABCD, ako hapa hivi, muende. Who is doing that? And of course it's unlawful. Unajua it's something haifai ku happen unless msee ako na criminal case. That time huyo msee ako wanted na the court imepeana that order. That time you can be, unajua unaweza kuwa looked by the NIS, unaweza tafutwa na DCI, wanaweza get even your pin from Safaricom probably or wherever wana get, and that is okay. But if you have not committed any crime na hakuna any court order for someone to get your location and look for you, then it's unlawful, and then this has to stop. Najua we must have order in a country, si ati wale wase ati sasa akina some powerful people at least wao sasa hawafuati sheria. Sheria imeundiwa sisi wa huku chini. No, that's not, hiyo si society iko civilized. Kama ni sheria inafaa ikuwe inakata mbele na nyuma, kama msumeno vile walisema, right? Uwe ni we ni IG of police, DIG, uwe ni MP. Hii story tunaona ati the politicians get away with even murder. Imagine murder, you kill someone probably on camera and then you're free. Uko hapo hivyo unaenda around tu kwa mazishi ukitulecture tena, like this guy is supposed to be in jail, but uko hapo hivyo unatulecture Kenyans mko na too much freedom. Man, this country, man, niko karibu ku give up, man. Shit.